Yes bana, baada ya ushindi wa magoli 2-0 wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakimchakaza KMC kibonde kwenye ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, ambaye anaburuza mkia kwenye msimamo wa NBC msimu huu. KMC ni miongoni mwa timu ambazo performance zao ni mbovu vibaya mno kwa msimu 2025-2026. Kiufupi, Simba amepiga kwenye mshono, amecheza na watu ambao ni wabovu kiwanjani, unaweza ukasema hivyo, lakini bado ameshinda bao la offside, bao la kwanza la Selemani Mwalimu. Mimi niko hapa kuthibitisha kwamba lilikuwa ni clear offside bao ambalo amelifunga Selemani Mwalimu, lakini performance ya Simba kiwanjani ni kama inawazuzua watu. Mimi tu nikwambie, mashabiki wa Simba wanapaswa kufurahia performance ya mchezaji mmoja mmoja ambao wamesajiliwa kipindi cha dirisha dogo la usajili. Wafurahie kwa sababu wamesajili wachezaji ambao ni bora kiwanjani, wachezaji ambao watakuja kuongeza na kulipandisha daraja la Simba Sports Club, lakini wasifurahie aina ya uchezaji wa timu, performance ya timu kiwanjani. Kama Simba Sports Club leo hii angecheza na timu ambayo ina quality zaidi ya KMC, sidhani kama watu sasa hivi wangekuwa wanamwagika sifa hizi ambazo wanazimwagikia kwa Simba. Mimi nikwambie tu, wachambuzi wa soka la Bongo ndio watu wa kwanza kuwa nao makini vibaya mno, kana kwamba wao siku zote wako positive, wanasimama kwenye timu inapofanya vizuri, lakini hawatazami zaidi. Wilson Oluma ni miongoni mwa wachambuzi ambao wamepitia na kutazama mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Tupite tuone amezungumza vipi. Wilson John Oluma anasema Lunyas is back. Kwa Anicet Oura, Libasse Gueye, Simba Sports Club wameongeza ubora wa kiwango cha juu mno katikati ya mistari ya ulinzi wa pinzani. Kitaalam tunasema power between the line. Yes, hapa nakubali anachokizungumza Wilson Oluma. Simba Sports Club wachezaji ambao wamesajiliwa Libasse Gueye, Anicet Oura, yes, ni top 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 class player ambao watalifanya daraja la Simba kurejea katika ubora ambao watu walikuwa wameumisi, watu walikuwa wanatamani kuiona Simba ikicheza katika daraja lile, watu ambao wana vitu vingi mguuni, watu ambao wanajua namna ya kucheza katika tempa gani, watu ambao wanajua namna ya kuharakisha mashambulizi, watu ambao wanajua kufunga, kutengeneza nafasi. Yes, vitu vyote wamebarikiwa, na hapa Simba wamewin. Kazi inayobakia kwa Steven Barker ni kutengeneza miundo ambayo itawafanya wachezaji hawa wacheze karibu karibu, kana kwamba lazima watengeneze timu ambayo itakuwa inacheza karibu karibu, wao wakipasiana. Bao la kwanza pasi ilitoka kwa Anicet Oura ikaenda kwa Libasse Gueye, akaipiga kwa Fabian akacheza na ikaenda kwa Selemani Mwalimu. Yes, bao la pili kwa Anicet Oura tena anatoka kwa Zidane anaipiga one touch kwenda kwa Libasse Gueye ambaye anapiga mkwaju ambao unamshinda Fabian na kujaa kambani. Yes, ukitazama hizi zote ni movement ambazo zilikuwa zinafanywa na wachezaji wawili. KMC hawakufanya makosa mengi sana kwenye mchezo wa leo. Wametoa heshima kubwa sana kwa Simba Sports Club kwa kupack basi, lakini kwa ubora wa Simba Sports Club ambao umeongezeka kwenye maungio ya ulinzi wa wapinzani na viungo sana, ni vigumu sana kuwazuia kwenye maungio ya viungo wa timu pinzani. Hapa ndipo ambapo Wilson Oluma anazungumza mpira kana kwamba hapa direct anawataja Anicet Oura na Libasse Gueye kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuongeza kitu kikubwa sana kwa Simba na kuleta hatari kwa wapinzani. Amini nawaambia, itakuwa vigumu mno kuwazuia hawa watu, na binafsi naogopa hasa ukizingatia Elie Mpanzu, Ino Ruemba ilibidi wacheze dakika 20 tu za mwisho. Yes, ngoma imebadilika. Elie Mpanzu inabidi asubiri, yaani hata kama ungekuwa ni wewe, sidhani kama unaweza ukamwanzisha Elie Mpanzu mbele ya kitu ambacho anakuonesha Anicet Oura na Libasse Gueye. Yes, yeah man. Elie Mpanzu tunaheshimu uwezo wake, lakini ndani ya Simba ni machachari tu, hana hatari, ila hawa wana hatari zaidi ya kitu chochote ndani ya Simba. Itosha kusema kwamba mashabiki wa Simba wanapaswa kuendana na mdundo ambao unaenda kwa hivi sasa, wacheze kwa tathmini kubwa, wasizingatie sana maoni ya wachambuzi, watawapotosha. Ukweli utabaki kwamba siku ya leo Simba amecheza na kibonde na amemfunga timu mbovu kuliko zote ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Kwa hiyo hichi ni kiporo cha kawaida. Simba hakuhitaji kutumia nguvu sana kukimaliza ama kukipasha, lakini I say sijui baada ya hawa Ribase, Anicet Oura, Ino Ruemba kufanya muunganiko bora, wapinzani watapitia wakati gani? Rest defense ya Simba, narudia, mwalimu lazima aifanyie kazi sana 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 katika safu ya ulinzi. Pasipo kufanya kazi hapo, hata wafunge magoli 100, Anicet Oura, Ribase Gueye, Chama Clatous, kuna mmoja anaombea pasi kwenye msitu, mwingine anaomba nje ya msitu, watu wanamfuata. Mimi sijui itakuwaje, lakini wacha tuone.